Neema iliyotabiriwa na Torati ya Musa na manabii imedhihirishwa sasa kwa hao waliokuwa mbali na waliokuwa karibu, amani ya Mungu. Kwa Wayahudi ni kikwazo kwao, na kwa Yunani ni upuzi kwao. Hii ni habari njema ya neema iliyodhihirishwa kwetu. Sasa ungana na Apostle Kiarie Freeman anapokuletea habari ya Injili ya neema ya ufunuo wa Kristo kwa mtandao wa Telegram, Facebook na YouTube. Neema hii imedhihirika kwa wote.
Kufika mahali hapa na kukupa ibada kutoka mioyoni mwetu, na ili ukatuhudumie e Bwana asubuhi ya leo Masihi, ukaweze kutuhudumia Masihi, ukaweze kutuunda Masihi, na ili Yesu Kristo ukaweze kutupatia nafasi ya kutufungua macho tukakuelewe, tukakufahamu katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Sema, I'm born of God, created in Christ, born to reign, born to conquer, and I am a revelation generation.
I'm born of God, created in Christ, born to reign, born to conquer, and I am a revelation generation.
Hao wote walio nje waingie ndani na moyo wako, na kile kinanifanya nizungumze na moyo wako ni kwa sababu nataka nikuandae kwenda kwa crusade. Haleluya. Tumekuwa hapa tukijifundisha kuhusu haki maana yake ni nini na utakatifu maana yake ni nini, kwa sababu unapookoka lazima utembee maisha ya utakatifu. Unapookoka lazima wewe mwenyewe uwe display ya the glory of God. Lazima uwe unaachilia ile inaitwa glory, utukufu wa Mungu. Unaachilia ile inaitwa utakatifu wa Mungu. Watu wanapokuona wanaona utakatifu wa Mungu kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wanapokuona wanaona Kristo. Haleluya. Na tuliona ya kwamba kuna process inayofanyika ili iweze kuitwa mtakatifu, na tukasema kuna tofauti ya maneno matatu. Neno la kwanza ni utakatifu, neno la pili ni mwenye haki, na neno la tatu ni innocent, yaani mtu ambaye ana makosa ila hajajua amefanya makosa. So kabla sheria haijaja, wakati ule wa Agano la Kale, kabla sheria haijaja, watu waliishi maisha inaitwa wa kutokujua wana makosa. They were living a life of innocence. In another word, walikuwa na makosa ila hawajui wana makosa. Walikuwa na dhambi ila hawajui wanayo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kizazi kilichokuja wakati Musa aliweza kuzaliwa, Musa akaintroduce ujuaji wa asili yake Adamu. Na hivyo basi Musa akaintroduce sheria inayosema kufanya hivi na vile ni dhambi, kufanya hivi na vile ni dhambi. Na hapo ndipo ikaingia sheria inayosema usiue, usizini, usishuhudie jirani yako uongo, usitamani mke wa jirani yako au punda na mambo kama yale. So sheria zilipoingia zikawa zimeleta kitu kinachoitwa kujua dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko inasema, hebu nisomee kitabu cha Warumi 5 mstari wa 13. Maandiko inasema sheria ilipokuja ndio watu wakaanza kuhesabiwa dhambi. Na maana absence of the law there is no knowledge of sin. Yani nje ama kutakuwa na sheria ni kutokujua kuna dhambi. Hebu soma kitabu cha Warumi 5 mstari wa 13.
Inasema, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwa sheria.
Aha. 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 So kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, ila watu hawakuhesabiwa nini? Dhambi. Haleluya. So ile kitu kilifanya wahesabiwe dhambi ni nini? Ni sheria. So kabla sheria ijaja, kutoka Adamu mpaka Musa, hiyo ndio kizazi kiliitwa kizazi cha innocence. Yaani walikuwa innocent but with sin. Walikuwa hawajui wana dhambi ila wanayo. Sawa? Ila wakati sheria ilipokuja, ndio kutoka hapo wakaambiwa wewe na wewe na wewe unaotenda matendo haya, hiyo ndio dhambi. Now, nishike vizuri. So dhambi kulingana na maandiko sio kutenda. Dhambi ni asili ambayo mtu amezaliwa nayo, na sheria ndio inamwambia tendo hilo alilolitenda bila kujua, hiyo ni dhambi. Ndipo unapata wakati watu waliweza kujua dhambi ni nini, hata ndio walifanya makosa zaidi. Sababu wameambiwa na Musa, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Baada ya hapo walipoelezwa dhambi zao ni zipi, naye mtu anaitwa Musa akawaintroducia kitu kinaitwa haki ya sheria, kufanywa mtakatifu kwa njia ya kushika sheria. Na hapo ndio watu wakawa sasa wanaitwa wenye dhambi kwa njia ya kuamini sheria, kuitekeleza sheria. Kama umetekeleza sheria kikamilifu, hapo ndipo unaitwa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoendelea pale, utapata kujua ya kwamba miaka mingi baadaye, maandiko inasema hivi, kitabu cha Warumi 8 mstari wake ni wa kwanza na wa pili.
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Sasa basi, aha, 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 aha. Sheria ile ya Musa iliitwa sheria ya dhambi na mauti, na kuna sheria ya Roho. So kizazi kilitoka dispensation ya kwanza ya innocence, kutokujua, wakaingia kizazi kwa generation ya Musa, wakaletewa kujua dhambi, mpaka wakati Yesu alipokuja akaleta kizazi cha wenye haki. So kizazi cha sheria, kizazi cha kwanza cha innocence, kufanya dhambi, kutokujua, hao wote walikuwa duniani na walitenda mambo kulingana na vile ilivyokuwa. Ila baada ya Yesu ya kuja, yeye ameintroduce kitu kinachoitwa haki kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So haki ya imani na haki ya matendo ni vitu viwili tofauti. Haki ya matendo ndio ile unaenda kotini unasema hii ni haki yangu. Unanielewa?
Yes.
Unapoenda labda kuna kitu ulinyang'anywa na mtu na ni chako, labda umefanyia mtu kazi na hajakulipa mshahara, unamwambia mimi nataka anilipe haki yangu. Kwa nini unamwambia alipe haki yako? Ni kwa sababu ulifanya kazi. Unanielewa? Kwa sababu ulifanya nini? Ulifanya kazi. Kwa hiyo hata ukienda unapotaka kuajiri lawyer ashikilie kesi yako, hiyo kesi anayoishikilia, sawa, atakuwa anakusimamia kukupigania haki yako ya mshahara ulioajiriwa na haukulipwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So haki ya matendo ina maana unatenda, sawa, kupata haki. Haki ya Kristo ni tofauti, kwa sababu unahesabiwa haki bila kutenda. Nani ananielewa hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahesabiwa haki bila kufanya nini? Bila kutenda. Unahesabiwa haki bila kutenda. Hebu tuangalie aya zinazofuatana hapa kadha wa kadha. Hebu nipatie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 11 na Warumi 3 mstari wa 28. Tunapoendelea, unaendelea kumeditate. That will change your life forever.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakorintho wa kwanza 6:11.
Inasema, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo
Aha. Aha. Lakini mlioshwa, mlitakaswa, mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo
na katika Roho wa Mungu wetu.
na katika Roho wa Bwana Mungu wetu. Ina maana kuhesabiwa haki kwako, tuconcentrate hapa. Kuhesabiwa haki kwako ni kwa sababu ya Kristo. So Kristo ndiye chanzo cha haki ya Mungu. Kristo ndiye chanzo cha utukufu wa Mungu. Na Kristo ndiye chanzo cha utakatifu wa Mungu.
Amen.
Na maana so bila Kristo hauna utakatifu, hauna haki na hauna nini nyingine? Nimesema vitu vitatu. Hauna utakatifu, hauna haki na hauna nini nyingine? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mumesinzia. Sasa basi, haki ya Mungu inapeanwa kama zawadi. Na ndipo anasema ya kwamba mumehesabiwa haki. So bila haki, bila Kristo hauna utukufu wa Mungu, bila Kristo hauna haki ya Mungu, na bila Kristo hauna utukufu wa Mungu na haki ya Mungu. Haleluya.
Amen.
So ili upokee haki ya Mungu ni umpokee Kristo. Sawa?
Yes.
Nataka nifike mahali niende mbio na polepole mwanzo kwa sababu nataka ushike. Patie kitabu cha Warumi 3:28. Aha.
Warumi 3:28 inasema, basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria.
Ndiyo. Aha. Basi. Aha. So kizazi cha Musa kilihesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Sawa?
Ndio.
Na walikuwa waitende ili wahesabiwe. Kizazi cha akina Nimrod, kizazi cha kina Ibrahimu kilikuwa kinaishi bila kujua dhambi ni nini. Hivyo basi vizazi hivi vyote kutoka Musa sasa kuja hivi mpaka Kristo, vizazi hivyo vyote vilikuwa vinahesabiwa haki kwa kutenda. Bila kutenda na kushika sheria, wewe si mwenye haki.
Yes.
So kama unataka kuwa mwenye haki kulingana na Musa, ni wewe ushike nini? Sheria yote. Sawa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo basi anasema mwanadamu hahesabiwi haki kwa njia nyingine isipokuwa kwa njia ya nani? Ya Kristo, kwa imani. Soma tena.
Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki.
Aha. Nina wanadamu wangapi hapa? Hebu kama ni mwanadamu inua mkono juu. Haleluya. Hakuna. Inua tu juu hivyo. Sasa wewe kama mwanadamu hauhesabiwi haki. Endelea kumaliza hiyo aya.
Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria.
Aha. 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 Anahesabiwa haki kwa imani pasipo. Underline kwa imani na pasipo matendo ya sheria. So wakati Yesu alipokuja akatuingiza katika uzao wa haki ya Mungu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malizia, endelea. Imeisha.
Ndio.
Haya, tujiulize swali muhimu.
Ambalo tunapaswa kujiuliza. Hebu nipatie kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wake ni wa 20. 20. Anzia 25 kwa sababu ya muda.
25 inasema,
Aha. Aha.
naye Yohana alipokuwa akimaliza mwendo wake alinena,
Aha. Aha. Ah.
mwanidhani mimi kuwa nani?
Aha. Aha.
Mimi siye, lakini angalieni, anakuja mmoja nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kumlegeza viatu vyake.
Aha. Mhm. Viatu vyake. Alafu ah.
Ndugu zangu, wana wa ukoo wa Ibrahimu, na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa.
Aha. Ndio. Mhm. Aha.
Kwa maana wakaao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye, wala maneno ya nabii yasemwayo kila Sabato.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Hawakumjua yeye hata maneno ya manabii inenao wapi? Kila siku ya Sabato. Utasikia mtu akisema ya kwamba Paulo alienda siku ya Sabato kuabudu. Kulingana na maandiko hajakosea. Ni kweli alikuwa anaenda siku ya Sabato kuabudu, ila alikuwa anatafuta mahali ambapo watu ambao ni wa matendo ya sheria wameenda kuabudu ili awahubirie injili ya haki ya imani.
Amen.
Lakini yeye hakufungwa na Sabato. Sijui kama unanipata.
Ndio.
Kwa sababu wengine hufundisha Sabato, kuishika Sabato kama njia ya kupata haki ya Mungu. Wengine wanafundisha kuacha dhambi kama njia ya kupokea haki ya Mungu. Wengine wanazungumza kuhusu mambo yale kama haki ya Mungu. Ila haki ya Mungu ndani ya maisha yako ndio inaleta mabadiliko kutoka na ndani ukielekea nje. Haleluya.
Amen.
Na huko ndiko Paulo, mwandishi wa kitabu cha Ibrania 4 akasema ya kwamba tumeingia pumzikoni. Tumeingia wapi?
Pumzikoni.
Tumeingia wapi wapendwa?
Pumzikoni.
Kupumzika ni kumaanisha hakuna wakati wowote utafanyia haki ya Mungu kwa matendo yako. Ni wewe uamini tu uingie.
Ndio.
Sawa? Ya kwamba umeamini na umeingia kwenye pumziko.
Yes.
So kuingia kwenye pumziko haimaanishi kwenda kwa siku. Kuingia katika upumziko haimaanishi kutokutenda. Kuingia kwenye upumziko ni kuingia kwenye imani ya Kristo, ndani ya Kristo, na hapo ndipo unaanza kuundwa kutoka na ndani ukielekea nje, na hapo ndipo matunda ya nje ya matendo inabadilika.
Amen.
Lakini hakuna wakati wowote kuacha kwako, kufanya kwako mambo fulani itakuhesabia haki.
Ndio.
Ni wewe uje vile ulivyo, upokee zawadi ya wokovu kwa njia ya imani, alafu kuanzia hapo matendo yako ya kimwili inaanza kuanza nini? Kuisha. Inayeyushwa na Kristo anayeishi ndani yako. Inayeyushwa na Kristo ambaye amefanya makao ndani yako. Na hapo ndipo unaanza kubadilika kutoka na ndani ukienda nje. It's just simple. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna uwezekano nilikuwa kama wewe, labda nilikuwa mtu ambaye ni msumbufu kuliko wewe, lakini Kristo alipoingia kwenye maisha yangu, ubadiliko ukatokana na ndani ukienda nje. Haleluya.
Amen.
Unatoka na ndani ukienda nje. Utajaribu sana kuacha vitu lakini hauwezi. Kwa sababu kuacha, dawa ya kuacha ni mbegu ipandwe ya imani, ya haki ya Mungu, na asili ibadilishwe kutoka na ndani, ndio ukaweze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Nitarudia.
Aha.
Kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye, wala maneno ya nabii yanayosemwa kila Sabato, wameyatimiza kwa kumhukumu.
Aha. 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 Ndio.
Na ijapokuwa hawakuona sababu ya kumfisha, wakamwomba Pilato auawe.
Aha.
Hata walipokwisha kumaliza yote aliyoandikiwa,
Ndio. Underline, walipomaliza mambo yote ambayo Yesu aliandikiwa.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuna mambo Yesu aliandikiwa yapitie, na sio wewe upitie.
Ndio. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Yesu aingie mahali pako ayapitie akiwa kama mwanadamu, ili Akaitwa njia, akaitwa uzima na uhai kwa maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa kama unataka kuzungumza uhai kwa watu, hauwezi kupeana kitu ambacho hauna. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ambaye anapeana kitu ambaye hana?
Bana.
Nikikuitisha 1000 na wewe utanipa? Ndio maana maandiko inasema kwamba ambaye anayepeana haki anayo. Huwezi kutoa kitu ambacho hauna.
Oh yes.
So Yesu amekurithisha haki kwa njia ya imani
Ndio.
na ukaipokea.
Amen.
Lakini unapoipokea hiyo haki, tukasema Jumapili iliyopita, si ukae ukiwa mwenye dhambi kwa sababu umehesabiwa haki ukiwa na dhambi. Haleluya. Ndio unaingia katika takaswa na kuoshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unapopata kuoshwa, kutakaswa, hapo ndipo unaingia katika msimamo wa kufanana na Mungu. Hebu nikueleze. Unapohesabiwa kuwa mwenye haki kwa njia ya imani, haujafanana na Mungu bado. Hiyo ndio mwanzo wa kufanana na Mungu. Mpaka sasa uingie katika process ya kuzaliwa. Unapozaliwa kwa mbegu ya Roho inayokaa ndani yako, wakati Roho anapokuzaa, anazaa kiumbe kitakatifu na sio kiumbe chenye dhambi.
Amen.
Amen.
Yaani mambo haya hubadilika kutoka na ndani. Naweza kukutengeneza ukawa feki, ukawa, unajua vitu vingi ni feki duniani. Hata siku hizi ukitoa simu original kuna feki inayotoka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia kuna haki ambayo unaweza kutengenezea haki. Yaani Musa alikuwa ni manufacturer ya fake righteousness. Nimesomea kitabu cha, umemaliza hiyo aya?
Bado.
Maliza kwanza. Aha.
Wakamtelemsha katika ule mti, wakamweka kaburini.
Aha. Anaelezea, anahubiri lakini anaelezea vile kulivyokuwa kuhusu habari za Yesu. Endelea.
Lakini Mungu akamfufua katika wafu.
Lakini Mungu akamfufua kutoka kwenye wafu.
Amen.
Aha.
Akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye katika Galilaya.
Akaonekana, ina maana the evidence ni kwamba Yesu alifufuka ili wewe uwe mwenye haki.
Amen.
Si kubahatisha. Kuna manabii wengi wamepita kwenye dunia hii, nilieleza Jumapili iliyopita. Kuna manabii wengi ambao wamekuja duniani, lakini walipokufa hawakufufuka.
Amen.
Ina maana chochote wanachofanya kwenye dini ile hakuna uhai.
Amen. Oh yes.
Sababu huwezi kupea watu uhai wakati wewe umekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mfu anaweza kupatia mtu mwingine uhai naye amekufa. So msingi wowote wa dini inayojengwa juu ya mtu aliyekufa na hakuwahi kufufuka ni dini ambayo ni pofu, yani ni kipofu anayetembea.
Amen.
Ndio maana sisi tunaamini Kristo kwa sababu alikuja akashuhudiwa na watu wakamuona, na historia yake ikaandikwa, na wakashuhudia kwamba alikufa na akafufuka.
Amen.
So alipofufuka Kristo, ndio wewe ukapokea zawadi ya kuzaliwa kama mwana kupitia kwa mbegu ya mwana wa kwanza ambaye ni Kristo. Wewe ni production ya Kristo wa kwanza, yani mwana wa Mungu wa kwanza. Ndio maana anakuita ndugu yangu.
Amen. Oh yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There is what we call in English prototype. Prototype ni ile kama ile mashine ama hii speaker hii. Hii speaker inafanana na ile.
Bana.
Kila mtu angalie. Hii speaker na ile inafanana.
La.
Kwa nini? Ni nini inakufanya uwe na ifanani? Vile imeundwa, si ndio? Hii na hii inafanana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Je, speaker hii na hii inafanana?
Amen. Ndio.
So wakati Yesu alipofufuliwa kama mwana, alizaa wana wanaofanana na yeye. Anaitwa prototype, yani mfano wa kwanza wa mwana.
Oh yes.
Sijui kama unielewa.
Ndio.
Mfano wa kwanza wa nini? Wa mwana. Ndio sasa ajizalie wana wanaofanana na yeye.
Amen.
So kama vile unaona hii speaker na hii haikuwa ya kwanza, wameuza nyingi. Inawezekana hii ni ya milioni kadha ama hii ni ya thousand kadha, Lakini zote zikiwekwa hapa zinafanana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano ule wa ile ya kwanza iliyotengenezwa. So ile ya kwanza ndio original, lakini imezaa original zingine nyingi ambazo zinafanana na ile ya kwanza. Hiyo ndio inaitwa prototype. Yaani kile kimeumbwa mwanzo cha kufananisha na kingine.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati Kristo alipofufuka kwenye wafu, alijitwalia wana, lakini yeye ndiye mwana wa kwanza. So sisi tunafanana na yeye kihaki, tunafanana na yeye utakatifu, tunafanana na yeye kiungu, kwa sababu kila kitu kimepandwa ndani ya Kristo kimepandwa ndani yako.
Amen.
Unanielewa?
Ndio.
So hauna sura tofauti na ya Kristo
Oh yes.
ndani yako. Sizungumzii kuhusu hii macho unaniangalia nayo. Nazungumza kuhusu mtu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu kilifanyika ndani yako. So kinafanana na kile. Baada ya hapo, yule mwenye kutengeneza ile anaweza kuamua akatengeneza kama hii inafanana na hii kabisa. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Na zikiwekwa hapa zinafanana. Lakini zikipelekwa kwa kiwanda cha huyu atatambua hii ni fake kwa njia gani? Kwa sababu kila kitu kilicho original huwa kina seal. Seal ni nini kwa Kiswahili? Kina muhuri. Ukinunua maji hapa juu unatoanga nini? Muhuri, si ndio? Seal, si ndio?
Yes.
So kitu chochote original kina seal yake ambao wanajua nayo hii ni original yetu. Hivyo hivyo hata wewe wakati umehesabiwa haki kwa njia ya imani ndani ya Kristo, pia uko na seal, uko na muhuri. Na jioni na asubuhi ya leo nataka uelewe ya kwamba muhuri wako ni upi, ili tuweze kujua wewe ni mwenye haki wa njia ya imani, si wa sheria.
Yes.
Hiyo muhuri ni gani? Nipatie, usifunge kabisa hapo, tutarudi hapo. Tunataka kuangalia muhuri huu ambao uliowekwa kuwa mwenye haki wa Mungu ni upi uliotumika. Kwa Efeso 2, Efeso 1 mstari wa 13.
Mstari wa 13.
Aha.
Ninyi pia mliingia ndani ya Kristo, mliingia ndani ya Kristo.
Ninyi pia mlifanya nini? Oh my, are you here?
Oh yes.
Are you here?
Oh yes.
Are you here?
Ndio.
Ulipookoka ulifanya nini? Uliingia. Ulifanya nini? Uliingia wapi?
Ndani ya Kristo, ya Kristo.
Ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Kwa hivyo hauko nje ya Kristo. Wewe uko wapi? Ndani ya Kristo.
Ndani. Oh yes.
So ulipoingia ndani ya Kristo ni nini ilifanyika? Sikiza. Ha?
Mliposikia neno la kweli.
Uliposikia neno la kweli likakuzaa. So kuna neno la uongo linaweza kuzaa na ukaishi maisha feki ya neno la uongo.
Oh yes.
Si kama mnanipata?
Ndio.
Unaweza kufikiria umeokoka lakini unaishi nje ya muktadha na maudhui ya neno la Mungu. Kumbe ulisikia neno la uongo. Sasa jana nilikuwa naelezea watu kwa crusade, mtu ambaye anayesema anataka kuokoka akiwa hospitalini na hajasikiza injili, anataka kuombewa na maombi ya pastor imuokoe, hawezi kuokoka.
Oh yes.
Kwa sababu kile kinaokoa mtu ni neno. Umesikia ni neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanangojea mpaka siku ile watagonjeka waende hospitalini walazwe, ndio wanaita pastor wakuja waombee. Haiwezekani. Lazima uketi chini usikie injili uamue, kwa sababu ya Roho ambaye ameingia ndani yako akusaidie kufanya maamuzi ya kumpokea Kristo kwa njia ya neno.
Amen.
Na usishangae ndio baadaye utapata watu wengi ambao walisema ya kwamba wameombewa wakienda kufa hawakuwahi ingia katika ufalme. Sababu si maombi ya pastor anaingiza mtu kwenye ufalme. Mwambie jirani yako, si maombi ya pastor.
Si maombi ya pasta.
Ni injili ya Kristo ndio inakuzaa.
Ni injili ya Kristo ndio inakuzaa.
Na ni injili ya kweli.
Na ni injili ya Oh yes.
Neno la kweli la Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Nitairudia.
Aha.
Ninyi pia mliingia ndani ya Kristo mliposikia neno la kweli.
Aha. Ni wangapi wameingia hapa ndani ya Kristo?
Amen.
Uliingia kwa njia gani? Kwa kusikia nini?
Pia la kweli.
Neno la kweli. Kwa hivyo unaweza kuwa uliingia ndani ya bishop, si ndani ya Yesu kwa neno la uongo. Kuna uwezekano uliingia kwa ndani ya dini fulani ukajitanisha nayo kwa neno la dini hiyo.
Ndio.
Ndio maana utashangaa, utapata watu wengi wanasema mimi Ni Msabato, mimi ni Msabato Muadventista, mimi ni Mkatoliki, mimi ni Mfurani. Yani unajiweka mimi ni MGBF. Yani wewe unajiweka ya kwamba uko ndani ya dini, si ndani ya Yesu. Ndio maana utapata watu wengi hawajaelewa, wako nje ya muktadha. Neno la Mungu halijawazaa, ni neno la dini limewazaa.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijasema kuwa ndani ya hizo huduma ni makosa, ila ni makosa kujitambulisha na dini badala ujitambulishe na Kristo.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema ninapona sasa.
Ninapona sasa.
Hiyo ndio kupona. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema inakatanga mara mbili neno la kweli.
Oh yes.
Ndio maana maandiko iko specific. Uliingia ndani ya nani? Ya Kristo.
Oh yes.
Kwa njia gani? Kwa kusikia neno la kweli.
Ndio.
Endelea.
Injili ya wokovu wenu.
Umesikia hiyo neno la kweli inaitwa nini? Injili ya nini? Ya wokovu.
Wokovu. Oh yes.
Wapendwa, huu muda tulionao ni mchache na watu ni wengi ambao hawajaingia ndani ya Kristo. Yaani watu wengi wako kwa dini. Wako kwa dini, hawako ndani ya Yesu. Na hawako kwa dini kwa sababu wameokoka, wako kwa dini kwa ajili ya kujificha. Bwana Yesu asifiwe. Hawako ndani ya dini kwa sababu kuna vitu ambavyo wanataka kujua Mungu, kuna vitu vimewapeleka pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanataka waoe, wako harusi, changiwe mchango, unanielewa? Na ndio maana kanisa limepinduliwa kuwa welfare. Na niliwaambia hapa, I cannot do a business of welfare here. Ati mtu amekufa tuanze kumchangia we don't do that here. That is not the business ambayo ilituleta hapa. Hallelujah.
Amen.
Mama mmoja kwenye hapa kwenye mibali hii akasema waacha wafu wakazika wafu wenzao. Kumbe yeye pia alikuwa mfu na hakukujua. Hallelujah.
Amen.
Najua unaweza kufa rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukamuuliza, kwani wewe umekufa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnakumbuka hiyo siku?
Oh yes.
Sisi tuko hapa kwa biashara ya Kristo. Ndio, ukifiwa tutakuencourage, tutakuja kwa ushirika. Ila hakuna merry-go-round hapa, mtu akifa tutakuchangia ili uende ukafanya nini? Kwa sababu hiyo sio biashara iliyotuleta hapa. Ile biashara iliyotuleta hapa ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanielewa? So hiyo ndio imefanya watu wengi hawaendi kwenye makanisa, hawaendi kwenye makanisa kwa sababu ya kumjua Mungu. Wanaenda kujitambulisha kwa sababu wamekosa kwenye hizo ibada kwa muda. Na sasa hawataki ile jina liondolewe ya kwamba hawaendagi kanisa, hawaendagi kwenye ushirika. Sababu hawajaingia ndani ya Yesu. Sema leo nataka kuingia ndani ya Yesu.
Leo nataka kuingia ndani.
Ambia jirani yako nataka kuingia ndani ya Yesu.
Nataka kuingia ndani ya Yesu.
So kuna kitu kinaitwa muhuri. Unapoingia ndani ya Yesu hakujui kwa lebo ya GBF. Anakujua kwa lebo gani? Endelea msomaji.
Mkiisha kuamini,
Mkiisha kufanya nini? Kuamini.
ndani yake mlitiwa muhuri,
Ndani yake mfanya nini? Mmetiwa muhuri gani?
yaani Roho Mtakatifu mliyeahidiwa.
Yaani Roho Mtakatifu mliahidiwa. So wakati ambapo umeamini wewe ni mwenye haki kwa njia ya imani, hapo ndipo unapokea muhuri wa Mungu kwa maisha yako, muhuri wa Roho wa Mungu. Anapotembea, akitembea, anakuja anajua huyu ni mbegu yangu, hii ni original, hii ni original, hii ni original, hii ni original, kwa sababu ninajiona ndani yake.
Amen.
Lakini sio dini, sio jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo neno nataka likuunde ndani yako. So kufanyika mwenye haki wa Mungu ni kitu cha kwanza. Baada ya hapo kuna muhuri wa kuonyesha ni mwenye haki wa Mungu ambaye ni Roho wa Mungu.
Ndio.
Malizia hiyo aya.
Hiyo imeisha.
Imeisha.
Ndio.
Rudi mahali tulipokuwa. Niko na dakika chache sasa nimalize.
Amen. Mstari wa 31.
Aha.
Akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Galilaya hata Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele ya watu.
Aha. Aha.
Na sisi tunahubiri habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa.
Aha. Umesikia? Ahadi, mababa walipewa ahadi, wewe umepokea utimilifu wa ahadi.
Amen.
Waliahidiwa ahadi, lakini ahadi inakamilishwa kwako. Wewe kama mwenye haki, wewe ndio unapokea ahadi hiyo, unarithi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unaporithi ahadi hii ya Kristo, inaonekana ya kwamba wewe hauwezi kujutia wokovu.
Oh yes.
Hauwezi, kwa sababu umezaliwa kwa mbegu ya Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nataka unapokuwa kwenye ushirika, nataka ukue katika hali ya sawa ya kujielewa. Sio ukue katika njia ya hali ya kupotoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msingi huu ninaokuweka leo, huu msingi ndio utakusaidia kesho. Bwana Yesu asifiwe. Huu msingi ndio utakusaidia wakati utakapokuwa unafanya mambo yako.
Amen. Yes.
Hakuna doctrine ya yote itakuja juu yako ikuondoe ndani ya Yesu.
Ndio.
Mimi labda ikifika wakati wangu nitaamua kuondoka. Nikiondoka nitakuacha, nikikuacha na kuachia nani? Roho. Ndio maana yake ameitwa muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Pea jirani yako hai kumwambie, mpatie high five, mwambie wewe una muhuri wa Mungu. Hata mapepo yakizunguka hayakuwezi. Unajua muhuri wa Mungu ambapo umewekwa Roho, hata pepo wakikuja hapo wanaonanga, naona hapa haiwezekani. You cannot break the seal of God. Hauwezi kuvunja muhuri wa Mungu. Kweli ama si kweli? Huwezi kuvunja. Huwezi. Sema huwezi. Endelea msomaji.
Ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu.
Aha. Aha. Kwa hivyo ahadi waliopewa mababa ni kuhusu Kristo, umenielewa?
Ndio.
Na hiyo ahadi imetimizwa kwa kuja kwa nani? Kwa Yesu. Alafu
Kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu,
aha. Wewe ndiye mwana wangu.
mimi leo nimekuzaa.
Mimi leo nimekuzaa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wakati Yesu alipofufuka, wakati alipotoka kwenye kaburi, Yesu akawa mwana wa Mungu mara ya kwanza ambaye amezaliwa na Roho wa Mungu, ambaye amebeba 100% God, physical and the spiritual dimension.
Amen.
Yaani rohoni na nje, yeye ni kiumbe cha Mungu. Ndio maana nikakwambia wewe ni type yake. Aliposema siku ya leo nimekuzaa, haikuwa kabla hajafufuka. Maandiko yanasema aliyefanya nini? Aliyeweza kuja akafa. Baada ya kufufuka Mungu akasema, hey my, now this is my product. This is who I am. From now henceforth, wale watakuwa wanamwamini huyu wanapokea haki kwa imani na wanafanyika wana kwa njia ya imani na wanapokea mbegu ya uungu kutoka kwa huyu mwana.
Amen.
Sasa mbona utaabike? Ukikimbia huku na kule ukitafuta maji ya kuombewa, mbona utaabike ukitoka hapa ukienda ukitafuta vitu ambavyo vimekufa wakati umepokea uhai ndani ya Kristo? Ibada hii ningegeuza nifanye ibada ya chumvi, watu wangejaa hapa kwa sababu wanataka vitu vya nje. Ila mimi si mwalimu wa injili ya nje, mimi ni mwalimu wa injili ya ndani ambayo ina uzima wa milele.
Amen.
Na hii ndio injili ambayo itakufanya uweze kufaulu maishani.
Amen.
Haijalishi ni mambo gani ambayo utasema 1 2 3, lakini unielewe. Msomaji umeenda wapi tena? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, tuendelee. Tuendelee kutoka mahali ambapo ulipokuwa umeacha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aha.
Inasema tena ya kuwa alimfufua katika wafu,
Aha. Ah. Alimfufua kutoka kwenye wafu
asipate kurudia uharibifu.
asipate kurudia nini?
Uharibifu.
Uharibifu. Mwenye haki wa Mungu anapozaliwa na Mungu, yeye harudi tena kwenye uharibifu, kwa sababu amezaliwa kwa mbegu ile ya mwana ambaye ni original kutoka kwa Mungu.
Amen. Amen. Oh yes.
Songa mbele.
Amenena hivi, nitawapa ninyi mambo matakatifu,
Amenena hivi, nitawapa ninyi nini?
mambo matakatifu.
Baada ya kuzaliwa na mbegu ndio unapewa mambo matakatifu.
Ndiyo.
Hauwezi kupewa mambo matakatifu kama hujazaliwa na Mungu.
Oh yes.
Utapewaje utakatifu na wewe mwenyewe haki hauna? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mambo haya ni magumu lakini ni rahisi kuelewa. Ni magumu ila ni rahisi kufanya nini? Kuelewa. Ukitaka kuelewa mambo haya utaelewa. Ukitaka yawe magumu kwako itakuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe. Now listen to this. Tumefika mstari wa ngapi ndio hapo? Kitabu cha Warumi 8. Kitabu cha Warumi 3, si 8. Warumi 3. Kama uko pale unaweza kuendelea kusoma.
Amen.
We thank God for everything.
Amen. Kitabu cha
Mahali tulipokuwa, endelea kutoka hapo. Saidia na kiwi.
inasema, nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi aliyoamini.
Aha. Nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi aliyoamini.
Amen.
Aha.
Kwa hiyo anena na pengine
Kwa hiyo anena na pengine
hatamwachia mtakatifu wake kuona uharibifu.
hata mwachia,
Oh yes.
hata mwachia utakatifu wake kuona nini? So unaposema wewe ni mwenye haki na uko na uharibifu wa dhambi, sasa tunakushangaa.
Uharibifu. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu amesema ya kwamba ilikuwa ni ahadi na imetimizwa ya kwamba Mungu hawezi kuona uharibifu, mbegu yake haiwezi kuona uharibifu.
Amen.
So wewe ni mwenye haki ambaye amezaliwa kwa mbegu ya Mungu katika kufa, kuzikwa na kufufuka, na hawezi kuona uharibifu.
Oh yes.
Kama vile Kristo hawezi kuona uharibifu.
Amen.
Endelea hapo mbele. Aha.
Kwa maana Daudi kisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Aha. Aha.
Bali huyu aliyefufuliwa na Mungu
Bali huyu aliyefufuliwa na Mungu hakuona uharibifu.
hakuona uharibifu. Amen.
Alafu basi na ijulikane kwenu ndugu zangu wa kiwandani hapa Kisimani.
Basi na ijulikane kwenu ndugu zangu,
Aha.
ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa.
Ya kuwa kwa huyu ambaye hakuona uharibifu, hapo ndipo mbegu yetu inaanza.
Oh yes.
Huyo mwana ndio mbegu yetu inaanza pale. Hata sisi tunahubiriwa injili kwa huyo, injili ya msamaha wa dhambi kwa huyo, injili ya haki ya Mungu kwa huyo, injili ya utakatifu wa Mungu kwa huyo, injili ya milele kwa huyo.
Ndio. Oh yes. Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha niwaambie kitu wapendwa. Kama unaweza kuketi chini ukasingiza injili ya aina hii bila kutaka motivation, ujue umekuwa yaani umekuwa ndani.
Amen.
Umekuwa.
Yes.
Umekomaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema nataka kukomaa. Niliwaambia hapa habari, afadhali tuwe watu 10 lakini tumekomaa kuliko watu 1000 ambao hawajakomaa.
Takukomaa. Oh yes. Kweli.
Ya kwamba mchungaji kama haji Jumapili na wao wameenda missing, wameenda mitini. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wao wanaangalia mchungaji, ila mkikomaa hata kama siko mtakuja kwa ushirika.
Oh yes.
Kwa sababu huyo Yesu aliye ndani yako ndiye atafanya mje, sio mimi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea msomaji. Kuna hubiriwa nini?
Ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila amwaminie
Aha. Aha. Kwa yeye Kristo ambaye ameitwa mwana wa kwanza, kwa yeye kila amwaminie,
huhesabiwa haki.
kila amwaminie. Ni nini inatangulia?
Anahesabiwa haki.
Injili ya kufa kuzikwa. Si tumeanza kutoka nyuma?
Oh yes.
Injili ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwake, si ndio?
Ndio.
Unapoiamini hiyo injili, maandiko inasema ya kwamba hiyo ndio unahubiriwa msamaha kwayo kwa dhambi.
Oh
Baada ya kuiamini hiyo Injili ndio inaitwa neno la kweli. So hiyo Injili unapoiamini ndio hapo, kutoka hapo unaingia katika kuhesabiwa haki kwa imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malizia hiyo aya. Aha.
Na kwa yeye kila mwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa.
Aha. Kuhesabiwa haki. Torati ya Musa haikuweza kumhesabia mtu huyu haki. So vizazi vyote viliishi katika nyakati za Musa.
Oh yes.
Vizazi vyote viliishi katika nyakati za manabii.
Ndio.
Vizazi vyote viliishi katika vizazi vya Yohana Mbatizaji.
Ndio.
Vizazi hivyo vyote havikupokea haki kwa imani, isipokuwa tu vizazi vilivyoishi wakati wa neema kabla sheria haijaja.
Oh yes.
Na hiyo ndiyo Abrahamu aliyehubiriwa Injili akaamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So Injili ni kuhubiriwa neno la kweli, unayeliamini unapokea kufanyika mwana. Haleluya. Na hapo ndipo unawekwa muhuri wa Roho wa Mungu.
Amen. Yes.
Roho wa Mungu si Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo si Roho wa Mungu, hiyo ni ujinga.
Oh yes.
Tuko hapa?
Ndio.
Hiyo ninaweza, si ni kinanda tu tunachukua tunaweka pale. Si unasikia inakuja? Pokea. Si ndivyo? Huyo pastor ako na anointing. Hiyo ni ujinga, si ni sauti tu alafu hii inakuwa amplified pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo si neno la kweli, hiyo ni neno la ujinga. Are you here?
Oh yes.
So unapoelewa hivyo unaanza kukomaa. Hautakuwa unaenda kanisani kwa sababu kuna vitu unataka. Unaenda kanisani kwa sababu unataka kukomaa kutoka na ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu jipigie makofi mazuri. Kama haya moja ya mwisho kabisa. Umehesabiwa haki kwa njia ya imani. Uko mstari wa ngapi hapo?
Tumemaliza 39.
Chana nayo. Kuja kwa kitabu cha Warumi 6:14.
Warumi 6:12 14.
14.
Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi,
Aha. Dhambi haitawatawala ninyi. Kwa nini?
kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema.
Hamui chini ya sheria, chini ya neema.
Amen.
Sikiza, neema plus imani ya Kristo huzaa haki.
Oh yes.
Sawa?
Ndio.
Neema, kibali, rehema. Nataka kuziongeza zote sasa. Rehema, neema, ongeza rehema plus. Sawa? Nataka kufanyisha hesabu. Rehema plus kibali plus neema plus upendo plus, umeandika plus nyingine, plus upendo plus utukufu, that is utukufu wa Mungu is equals to righteousness. Inakupatia hesabu ya kufanyika mwenye haki mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mathematics yako, hiyo ndio equation ya kuingia katika utakatifu. That is the equation that you go through ili upokee kufanyika mwenye haki. Na hapo ndipo unapokea milele, si nusu tu. Vile leo watu wengi sana hawajaja kanisani. Shangaa kwa sababu sasa unaweza kushangaa wamekomaa, wako na taabu au wako na nini? Because mtu aliyekomaa huheshimu kiongozi wake, anampigia simu anamwambia, "Pastor, kesho sitakuwa kanisani." Si ni kweli?
Ndio.
Eh? Au namna gani? Ili tunajua si kuniomba ruhusa ila kunifahamisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ninakaa nikijua you are responsible believer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni kiongozi, ni muumini ambaye ako responsible, ana tajriba, yani ako na umakini, yani Sielewi niseme nini vizuri. Yaani ambaye amejitwika responsibility ya kwamba this is my fellowship. Lakini mtu tu ameenda missing, haujui ameenda wapi. Only one person ambaye amenipatia Eva. Eva ameniambia niwasalimie sana. Kwa page yetu ya WhatsApp utamwona pale. Anatamani sana angekuwa leo na mme. Hallelujah.
Amen.
So kukomaa ni kujua wewe ni mwana, sio wa kusukumwa, mwana wa hakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesoma Warumi 6:14.
Warumi 6:14.
Umesoma?
Ndio.
Nipe Titus 2:14. Hiyo ndio aya yangu ya mwisho kabisa. Ndio tuingie katika mambo mengine ya kujipanga kwenda crusade.
Inasema ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu, Kristo,
Aha. Nani alijitoa? Kristo. Alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu
ili atukomboe na maasi yote.
ili afanye nini?
Atukomboe.
Atukomboe. Ukombozi si kutolewa pepo. Haleluya.
Amen.
Ukombozi si kusikia hiyo si ukombozi. Haleluya.
Amen.
Ukombozi ni kung'olewa kutoka kwenye dhambi kwa njia ya mauti ya Kristo.
Amen.
Hiyo ni ukombozi. Rudia tena. Ha?
Ambaye alijitoa nafsi yake
Wewe sio wewe ulimtoa, ni yeye alijitoa nafsi yake. Aha.
kwa ajili yetu,
Kwa ajili yangu. Sema kwa ajili yangu.
kwa ajili yangu, ili atukomboe na maasi yote
Aha. Ili atukomboe na maasi nusu. Maasi yote.
yote. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Aha.
Na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe.
Na kujisafishia, ni yeye anawakomboa, ni yeye anajisafishia.
Ndio. Oh yes.
Haleluya. Ili wawe miliki, yani amekumiliki wewe.
Amen. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Amekumiliki, si kuvaa nguo za kutongoza. Unajua kuna nguo za kutongoza. Kwanza zinaitwa seductive. Sijasema ni vibaya kuvaa, ila usituvalie nguo za kutongozaji, si ndio?
Ndio.
Si makosa, lakini kuna mahali zinapaswa kuvaliwa.
Oh yes.
Unanielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mambo kama, yani nazungumzia wakati ambapo unapojipokea kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Eh? Na unajua umekombolewa kabisa, unakuwa miliki ya Mungu. Yaani wewe umekuwa miliki. Unajua miliki ya Mungu ni nini? Hebu soma kwa Kiingereza. Aha.
Inasema who gave himself for us
Aha. Who gave himself for us that he might redeem us from all iniquities.
that he might redeem us from all iniquity. Oh yes.
Aha.
And purify,
And purify us. Aha.
yes, him, purify unto himself as a peculiar people, zealous of good works.
Aha. Aha. Peculiar people, zealous of good works.
Amen.
Zealous of what? Good works.
Good work.
Good works unajua ni nini? Matendo mema.
Ndio.
Yaani umenunuliwa kama milki ya Mungu, utende matendo mema.
Oh yes.
Ukiwa hapo kwa jirani mema, kila mahali ulipo wema.
Ndio. Oh yes.
Kila kitu chochote unachotaka kuvaa kwako kunazungumza wema.
Ndio.
Everything that you do, you don't do it for yourself. You do it because of the one who is in you.
Amen.
Haufanyi hizi vitu kwa ajili ya mtu mwingine, ila unafanya vitu hizi kwa ajili ya yule aliye ndani, kwa sababu umepewa muhuri.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani hata ile kusikia kiu cha kufanya upotovu, kwa sababu maovu yashaoshwa. Si hapo mbele imesema yameoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Si maovu yameoshwa.
Amen. Ndio.
So ile tamaa ya maovu inaondoka na unawekwa tamaa ya kutenda wema.
Amen.
Mwanafunzi akikukanyanga shuleni, si umpige kofi. Yule Kristo aliye ndani yako ndiye anaanza kukwambia, huyu sasa amenikanyanga. Huyu haelewi huyu. Acha tu nimsamehe. Yaani ile asili ya Kristo ndani yako ndio inafanya kazi. Hiyo huwezi kupata hivi hivi.
Mimi nakwambia watu wote ambao hawana Kristo ndani yao huwa wanajilipishia vizazi, kujilipisha kisasi, si ndio? Lakini mtu aliye ndani ya Kristo humwangalia yule mtu mwingine kwa upendo wa Kristo. Anakuona kuangalia. Nakumbuka siku moja nilipokuwa nimetoka Karatina, nilikuwa naenda kuhubiri Kutus. Na pale kwenye njia ya kuingia kwenda huko ndani ndani kulikuwa na matope sana. Sasa si vile gari inaenda kipiki watu, kulikuwa kumenyesha. Wakati huo ulikuwa bado sijaelewa Injili. Nilikuwa na Injili ya Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikikuja hivi nilikuwa nimeketi hapa kwa mlango na kiatu yangu nilikuwa nimepiga rangi vizuri ikashaini. Haleluya.
Amen.
Hii kiatu yangu bado haujaiona ikishaini. Kuna vile huwa naipiga ina shine. Sasa vile nimeipiga ukishaini inakuja hapa kwa vumbi inashainuka. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inashainuka. Halo.
Amen.
Lakini hapa kukiwa kuzuri kiatu inakuwa shine vizuri. You have to be smart. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kama mwana Mungu, hata kama hauna hela nyingi, hakikisha unajitengeneza kama mwana wa Mungu, sababu wewe ni barua. Bwana Yesu asifiwe. Sio ukae tu hivi hivi tu kama mtu ambaye hajielewi anaenda wapi na ametoka wapi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa mtu akikuangalia hivi, hata kama utashona nguo moja kwa mwaka, haina shida, si moja tu unaitunza. Haleluya.
Amen.
Ya?
Oh yes.
Chochote ambacho unachokifanya unachofanya kwa ajili ya Mungu, ili watu mtu akikuona atakosa kitu ya kukutoa makosa kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu maumbile ya Mungu haitolewi makosa. Wakati unasikia watu wakisema maumbile ya Mungu haitolewi makosa, si hii ya kuona, ni ile ya ndani. Hii ya nje ni sisi tumejiumba kwa kuzaana. Ndio maana mimi na wewe hatufanani. Mimi nimeumbwa na mama na baba tofauti, na wewe ukaumbwa na baba na mama tofauti kwa tumbo zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini maumbile ya Mungu ambayo uliumbwa ndani yako tunafanana. Haleluya.
Amen.
So wakati mtu anapokuona kwa picha ya nje, maandiko inasema kwamba mtu huyu anapokuona wewe ni barua, wewe ni Kristo anayetembea. Wakikuona wanapaswa kuona Kristo kwa maisha yako.
Oh yes.
So unapokaa kama si Kristo amekaa kwa maisha yako, wakikuangalia wanaanza kutoa makosa. Ai, wewe kweli ni Mkristo kweli? So hapo wanaingia katika question mark ya maumbile ya Kristo ambayo iko ndani, ambayo inapaswa kutoka nje. Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Hiyo maumbile iko ndani ndio inapaswa kuchomoka nje. So you have to be very smart. Kama vile mko smart, unapaswa unakuwa smart. Make sure. Usiwe kama watu ambao wanasema kwamba mimi siwezi nunua nguo 2000. 2000 yote. Nunue nguo 2000. Yaani 2000 ishie kwa nguo. Hai, hapana. Yaani wewe ni mchoyo mpaka kwako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe ni mchoyo mpaka wewe mwenyewe huwezi kujivalisha nguo. Na uko nazo, si ati umekosa. Usiwe mchoyo kwamba wewe mwenyewe hauwezi tengeneza nywele yako vizuri. Haleluya. Sababu watu wanapokuona wanakuona ukiwa smart. Na wanaona Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sometimes huyu mke wangu huwa anashindwa kummaintain sababu anahitaji pesa nyingi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine namwambia utajitengeneza. Haleluya. Namwambia hiyo si nenda ukajitengeneza. Haleluya. Si lazima uvae vitu expensive uonekane smart.
Amen.
So everywhere you go, watu wanapaswa wakikuona wanaona barua ya Kristo. Sijasema kuvaa smart ni uvae nguo za expensive. Namaanisha hata 50. Sasa nitakuja na shati ya 50 hapa. Ukiangalia shati ya 50 hapa, utaniambia ni ya elfu. Ukiingia kila kitu unachotenda, sababu wewe uko na kifuniko ya Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema niko na kifuniko ya Roho wa Mungu.
Niko na
Hicho kifuniko ndio kinakuongoza. Hata unapoenda kuchagua nguo huko mnaendaga wapi huko nasikianga huko? Ha? Ha?
koroshoni.
Wakati mnapoenda mkoroshoni kuchagua nguo, usiende kuchagua nguo na macho haya ya nje. Enda kuchagua nje nguo na macho ya ndani. Unamwambia Roho wa Mungu, ningependa kupendeza Roho wa Mungu. Unaona kagani kananipendeza hapa. Haleluya.
Amen.
Haka wakaonaje? Utapata kanguo kazuri kamepitwa na watu tu wakakapita. Na wewe kumbe wewe ulikuwa umewekewa. Hello?
Yes.
Anything that you do, you are not of yourself. Wewe si wako tena, wewe ni wa Roho ndiye anakuongoza.
Kwa biashara yako, kwa familia yako, everything you do lazima uwe na conversation na Roho wa Mungu. Sijui kama mnanipata.
Yes.
Unamuuliza, na hii gari iko hapa niki. Kama ndugu yetu vile anafanya. Unajua hata ukiwa kwa ile kazi yako unaweza kupata mtu ambaye ni katili. Usiwe unakimbilia tu kazi. Hey, ile kazi imekuja. Hapana. Uliza Roho wa Mungu. Na unajua unaweza kwenda ukachukuliwa na mtu akaenda akakutia hasara kuliko ile. Ushawahi fanya kazi na mtu anaenda kutia hasara kuliko ile ambayo ungekuwa umengojea pale, unaanza kulia. Huyo amempeleka hasara. Unahesabu mafuta, unahesabu yako, amekupotezea wakati, amekupotezea kila kitu. Ukirudi pale kwa kazi base yako, unaanza kutoa mahesabu kama yule jamaa angenibeba. Ningekuwa nimetengeneza hela sasa hivi. Kumbe hukuuliza Roho, unamuuliza na huyu jamaa wamuonaje huyu jamaa? Huyu jamaa atanipotezea wakati ama atanilipa vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa Mungu atakujibu. Yes here, is here, is there with you. Yeye ni mtu anakusikia. Atakwambia, huyu jamaa atakulipa vizuri. Ushawahi pata wakati unapotaka kufanya kitu, ukiuliza Roho wa Mungu anakuambia, unasikia hiyo conviction ndani yako ya kwamba hicho kitu unafanya ni kizuri. Na kuna mahali wewe unajiingiza unasikia uko tu, yaani uko ai, huyu jamaa huyu simwamini. Hivyo ndivyo Roho wa Mungu huzungumza. Kama Brian vile anaenda kuuza mali yake kule ya simu. Jamaa anakuambia, twende hivi nitakupatia pesa pale mbele. Unafika mahali hukuuliza Roho, wewe unaenda tu, kumbe jamaa amekutia katika danger. Aya, sasa anaenda kufika mahali anakuambia, sasa wewe keti hapa nitoe pesa hapa. Kumbe hivyo umeambiwa keti hapa nitoe pesa, ndivyo umeambiwa keti hapa uchukuliwe na wezi. Simu zote zimeenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hukuuliza Roho wa Mungu anafanyaje, anatakaje na hiyo biashara unafanya. Sababu wewe si wako tena, wewe ni wa Roho. Wewe mwenye haki wa Mungu. Unapaswa kuzungumza na huyo aliyekufanya kuwa mwenye haki. Kama unanielewa?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio unaamuka tu buru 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 buru. Wacha niende hivi. Nimesikia hii. Hata huyu dada yangu huyu anafanya kazi zile kule kule za kuuza nguo kama nyingine. Mimi muulize yule huwa na customer wake wa nguo. I really buy nguo kutoka kwake. Na si kumaanisha kwamba hizo nguo si nzuri. Lakini saa zile nimemwambia hii nguo, muulize. Namwambia hii nguo hata kama sina pesa usiuzie mtu. Kwa nasikia conviction ndani yangu. Sikia hii kitu ni kizuri nikipanda sikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye kwa sababu anaongozwa na mambo yake ananiambia hii pastor nitakuwekea. Hii hata ukifanya nini nitakuwekea. Na nilikuwa nilipie. Kwa pesa nyingi aliniwekea. Naambia hata kama hujalipa nitakuwekea. Cause conviction ya Roho Mtakatifu na yule ambaye unaongea naye huwa zinafanya kazi. Jamaa juzi ametoka hapa na inaitwa nini? Alikuwa anatueleza story. Sijui tulikuwa na mke wangu ama nilikuwa peke yangu kwa pikipiki. Akatoka akachukua nduthi. Unaona vile unaambia mtu twende hivi, nikifika mahali nitakutolea pesa, nitakulipia hapo. Jamaa akaingia. Ni mahali tu kuna kula pesa nzuri kama 200 hivi na. Jamaa akaenda akampeleka, siasa yeye hakulipwa. Unajua watu wa bodaboda ulipwi, unalipwa baada ya kushuka. Ile ni biashara dangerous sana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sasa hujui huyu ambaye amekubeba, ukifika huko atakwambia haya nimefika basi nimeshuka. Sasa si uniregeshe sikulipi. Alipofika pale akamwambia wacha niingie pale nikutolee pesa naja. Huyu jamaa si amemwamini. Jamaa akaingia pale, kumbe hivyo aliingia hapo kumeandikwa hapa, kumeandikwa M-Pesa. Kumbe hapo aliingilia hivi sio duka. Hivyo aliingilia hivi. Hivyo ndivyo alichomoka akaenda. Jamaa alikaa hapo for 2 hours akingoja mtu atoe pesa. Ashaenda. Anakuja anauliza, si kuna jamaa amekuja hapa nimemgoja sana. Kwani ako wapi? Sema aliingilia. Kwani hapa hakuna duka? Anaingia hivi. Anapata ni njia imeenda hivi inatokelezea huko. Jamaa ashaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe sio mtu wa kufanya biashara ya kubahatisha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mtu ambaye unaongozwa na Roho kwa kila kitu ambacho unachofanya. Wewe ni mwana wa Mungu mwenye haki. So anything that you do, it concerns God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe najua kuna customer ulishawahi uzia simu mkasumbuana sana. Always make sure you ask the Holy Spirit. Na siku ile unaenda kinyume na vile ulivyokuwa umesikia. Unajua, na nilikuwa tu nimesikia huyu jamaa nisimpatie hii kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukiwa darasani unataka kujibu swali, unasoma, uko kwa mtihani, ask the Holy Spirit. Is there, ako hapo karibu na wewe. Using'ang'ane sana. Muulize, na hii kitu Roho wa Mungu tulisomanga. Tukasoma vizuri lakini nilisahau. Naomba unikumbushe hii kitu tulifundishwaje? Hapa kuna answer hizi nne. Mimi sijui nifanyeje. Ile answer utasikia amekupatia, uridhike, hiyo ndio answer. Lakini ukisikia umejibu lakini haujaridhika, hiyo sio the answer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani ambaye ameenjoy mafundisho mpaka hapo? So every time you walk, you walk in the Spirit. Every time you sleep, you sleep in the Spirit. Every time you sit, you sit in the Spirit. Kwa sababu maandiko inasema we are in Christ and we are in him permanent. Tuko ndani ya Kristo na tuko ndani ya Kristo milele.
Oh yes.
Sisi si watu wa kufanya kazi ya kubahatisha. When I came here, wakati nilipokuja hapa kufanya huduma, nilikuja hapa kufanya huduma na sikuwa nakuja kufanya huduma kubahatisha, na hata sasa hivi sibahatishi huduma. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ninaiona, na hata nikirudi nyumbani nikiketi chini naiona mahali ninaelekea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaona watu wa Kilifi wakiwa wamekuja katika ufunuo. Haleluya.
Amen.
Yo, mtu mwingine anasema ya kwamba mimi siendi kazini, naenda kusaidia pastor. Hebu hata ujiulize hiyo kitu. You don't help me, you help yourself. Unajisaidia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema ninajisaidia.
Ninajisaidia.
Ungekuwa ni mimi unanisaidia, si hata mafungu ya 10 ningewaitisha sana. So far ningekuwa nimewanyonya. Kwa sababu mkutano huu, si tuko na mkutano? Ni nani ametoa hata shilingi moja hapa kwa ajili ya mkutano? Inua mkono juu. Umetoa shilingi at least moja hivi, kwa sijasema shilingi 10, moja kwa ajili ya mkutano. Wewe umetoa, inua mkono. Wewe umetoa. Umesahau. Wewe ndio umetusaidia na all this week, wewe umetusaidia na umetoa mafuta, ukatoa tuktuk, tungekuwa tunalipia pesa ngapi sasa hivi? Ni nani ambaye ametoa shilingi yake moja hivi kwa ajili ya mkutano wa Injili? Inua mkono. Usiaibike kuinua mkono. No. Ni nani ambaye alikuwa hana pesa na amejitolea kwa ajili ya mkutano? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Seriously, ndani yako ulikuwa unajua mimi sina hela lakini najitolea kwa mkutano. Inua mkono wako. Hizo zote kujitolea kwenye huduma, hiyo ndio huduma. Inawezekana hauna pesa lakini umejitolea kwa mkutano, labda kubeba kiti, labda kubeba speakers, labda kufanya vile, unanielewa?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ingekuwa ya kwamba niko hapa kwa ajili nataka pesa kutoka kwenu, hii huduma ningetoka hapa kitambo na nikarudi zetu huko nyumbani, na nikamwambia Wambui tutaonana huko nyumbani. Kweli? Si ni kweli Brian?
Oh yes.
Kitambo. Kwa nimerudi nyumbani kitambo sana. Lakini kwa sababu ninataka Kristo aumbike ndani yenu. Hebu nipatie kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 24. I think hiyo ndio itakuwa yangu ya mwisho. Makosa ni kwamba nikiwa hapa Roho wa Mungu huwa ananena. So unapotaka kunenewa unapata ya kwamba sasa mambo yamekuwa mengi. Haleluya. 24.
Wagalatia 4:24 inasema,
Aha, ngoja. Kuna aya inayosema, hebu angalia hiyo aya katika kitabu cha Wagalatia 4. Ile inayosema ya kwamba I travail. Hebu soma 19.
ndio, inasema Vitoto vyangu, ambao kwamba waonea utungu, tena mpaka Kristo
Aha. Mhm. Vitoto vyangu ambao kwamba naonea utungu tena mpaka Kristo aumbike.
aumbike ndani yenu.
Yani I'm travailing every time so that Christ will be formed in you. Yani mimi nawaita watoto wangu kwa nini? Nataka mzaliwe, Kristo azaliwe ndani yenu.
Ndio.
I'm travailing every time in prayer, in teaching, so that Christ will be formed in you.
Oh yes. Amen.
Nimejitolea nje na ndani ili Kristo aumbike ndani yako. Hata wakati umepungua, sioni kama umefanya makosa. You are my child in faith.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Until Christ is formed in you, ndio uende ukafanya huduma. I travail so that Christ will form in you.
Oh yes.
Kama si Injili na Roho wa Mungu, nilikuwa nimeenda kitambo sana.
Ndio.
Lakini kwa sababu ninataka na natamani kama vile Roho wa Mungu anatamani ndani yako, Kristo aumbike ndani yako. Ndio maana yake bado niko hapa. Bado niko hapa. Ambia jirani yako, pastor haendi mahali.
Pastor haendi mahali, yuko area.
Yuko area. Hallelujah.
Amen.
Hata nimemletea mgeni kutoka Tanzania. Hallelujah.
Amen. Amen.
What a love I have for you guys.
Oh yes.
Yaani ule upendo niko nao kwa ajili yenu. Mpaka nimeleta mgeni kutoka Tanzania.
Amen.
Ni fare akalipiwa. Akalala, hujui mahali analala wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Why? Because I want to travel and I travel until Christ is formed in you.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Nione mmeanza kujitegemea. Tunaposema huduma ni saa 6, mnapatikana. Tunaposema saa 1 tuko kwa maombi, mnapatikana. Yaani until Christ is formed in you, hapo ndipo mnaanza kujitolea kwa huduma.
Ndio.
Hallelujah. Ndio utapata hata wakati dancers wamefanya makosa, kuna mahali panafika anasema mimi ni baba yao.
Amen.
So I have to forgive them until Christ aumbike ndani yao. Lakini ingekaa ngumu vile watu kaa wa dini, hamjengewahi kuwa hapa kwa hii kanisa dancing. It's true. Is it not true? Ni kweli ama si kweli?
Oh yes. Ni kweli.
Inueni dansa mikono. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Lakini kwa sababu ninataka Kristo aumbike ndani yenu, I am still in a fatherhood way. I have to teach you the truth. Niwafundishe leo, msikie, msikie asubuhi, msikie jioni, mpaka Kristo aumbike ndani yenu, ndio muanze kutii. Kristo aliye ndani yenu aanze kutii.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Wapendwa, sitaki niendelee sana kwa sababu hali hapo nimefika na I can be emotional na haitakuwa vizuri, nitashindwa kumaliza hiyo ibada. Hallelujah.
Amen.
Nitashindwa kuimaliza hiyo ibada. So everyone ambaye unaona hajakuja kwa ibada, make sure umewapitia, labda kuna kikwazo kiliingia ndani yao. Na mimi ninawapenda upeo, nawapenda upeo. Ambia jirani yako kwamba pastor anakupenda.
Pastor anatupenda.
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana yake nawafundisha ili Kristo aweze kuumbika ndani ya mioyo yenu.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu na tukaweze kupata nafasi nzuri ya kuomba. Tukaweze kujiombea ombi moja ya kwamba Kristo, ewe Roho wa Mungu, nisaidie kutii. Hallelujah. Nisaidie kutii, nisaidie Roho wa Mungu ya kwamba ukaweze kuumbika ndani yangu. Hallelujah. Ili kila wakati ninaposikia kuwa na kuasi, lakini unisaidie kutii. Hallelujah. Ya kwamba mimi wakati ninapofikiria kuasi, nisiasi, unisaidie kutii neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Saidie na worship moja. It will be okay for us.
Asante.
We give you glory, our Father, our Father. We give you the glory, our Father.
Okodati. Emako.
Amen. Hallelujah. Inua mkono wako juu tunapo Tunapoimba wimbo huu, nataka uambie Yesu, ningependa unisaidie kutii. Haleluya. Ya kwamba ningependa, kwa sababu mimi ni mwenye haki wako, Roho wako anisaidie kutii, anisaidie kufanya mambo yangu kila wakati, akusaidie kukumbuka yeye yuko pale, umuulize mawaidha. Bwana Yesu asifiwe. Unapotaka kufanya jambo lolote maishani, umuulize mawaidha ya kuyatenda. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Rehema na neema Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Rehema na neema Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo, ni adhuhuri njema. Tumekuwa mbali na wewe kimawazo, tumekuwa mbali na wewe katika hali, lakini asubuhi ya leo umetufundisha ya kuwa wewe ndiwe neno ambaye ametuzaa. Umetuzaa kufanana na wewe, ili tukaweze kutenda kama vile unavyotenda, tukaweze kutenda mema manyumbani, tukaweze kutenda mema mijini, tukatende mema katika biashara zetu, tukatende mema mashuleni, hata katika jamii zetu. Yehova Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ndiwe tiba yetu, wewe ndiye tiba yetu ya uhakika. Na asubuhi ya leo tunaomba ya kwamba utusaidie kusikiza Roho wako, kwa sababu ndiye ametuweka muhuri, muhuri wako ako juu yetu, na ili tukaweze kufanana na wewe Bwana. Asante Bwana kwa sababu umetuzingira kwa haki yako inayotawala, kwa ulingo wako wa utukufu, na ndivyo tunatembea, tunajitangazia Bwana, kutokutii kwetu tumekukataa, na tungependa ukaweze kutii kupitia katika maisha yetu. Kila roho ya disobedience, ya kuasi, tunaikataa katika jina la Yesu. Kila mmoja aliyefika katika makao haya, Yesu kamkarabati upya, akaweza kuingiliana na wewe Jehova, na ndipo akatii kulingana na vile ulivyotii hata mauti. Asante Yesu kwa sababu kutii ulikotii ndiko tutatii, na ili tukafanane na wewe. Asante Bwana kwa ajili ya yote. Asante kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa ajili ya kutufanya wenye haki. Asante kwa ajili ya kutukirimia wokovu ambao ni wa milele, ili tukaweze kuwa ndani yako hata milele, tukaweze kutembea tukiwa ndani yako, tunapolala tuko ndani yako. Tunakushukuru Dadii kwa ajili ya kazi yako ya msalaba. Asante Yesu kwa ajili ya yote, nani katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri. Salimia jirani yako, mwambie kuanzia leo mwachilie Yesu atii ndani yako. Salimia jirani yako, mwanzie kuanzia leo achilie Roho wa Mungu akusaidie kutii. Tunapokuwa na ibada utii, achia Roho wa Mungu atii. Haleluya. Tuache kuasi. Haleluya.